Of course, baada ya kusemekana kutokuwa katika maelewano mazuri kati ya Clouds Media na kampuni ya Wasafi inayomilikiwa na msanii wa Bongo Fleva Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, jambo lililosababisha nyimbo za Wasafi kutochezwa katika kituo hiko cha TV na radio kwa muda kidogo. Bana, sasa mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga amecomment kwenye page ya Wasafi TV kupitia ukurasa wao wa Instagram baada ya kuweka post ya wimbo wa kitambo wa Prince Dullysykes unajulikana kama Ladies Free, na kwenye caption wakaandika kwamba wakaweka hashtag Wasafi TBT it is Thursday, na as usual Wasafi TV ndio sehemu pekee inayorudisha memory zako nyuma kwa kukupa time ya kutazama magoma ya kitambo. Jisogeze muda huu. Acha tujikumbushe kidogo ni wapi Bongo Fleva yetu imetoka. Hii ni Ladies Free ya nguli Prince Dullysykes. Tuambie ni kiwanja gani ulikuwa unapenda kwenda kujirusha na ulikuwa wapi kipindi dude hili linatoka. Uliandika hiyo page ya Wasafi TV kupitia ukurasa wao wa Instagram. Of course, kama mashabiki wengine walidondosha komenti zao, pia mkurugenzi wa CMG Joseph Kusaga naye aliweka vimoji vya kupiga makofi akiashiria kupongeza kazi nzuri inayofanywa na kituo hiko cha Wasafi TV. Sasa mkurugenzi wa Wasafi TV Diamond Platnumz akaamua kumjibu bosi huyo wa Clouds kwenye comment yake pale pale na kuandika kwamba tungepata watu watano tu kama wewe, husda na chuki za bila sababu zingefutika kabisa nchini Tanzania. Vijana wengi wangekuwa na maendeleo na kunufaika kwa matunda ya juhudi za kazi zao. Shukrani kwa sapoti na moyo wako, aliandika Diamond kwenye akiliply ile comment ya Joseph Kusaga kwenye page ya Instagram ya Wasafi TV. Ebana, lakini baada ya bosi wa Clouds Media Group kucomment, mashabiki wa msanii Diamond Platnumz na Wasafi kwa ujumla walipongeza jambo hilo lililofanywa na bosi huyo wa CMG, huku akiamini bosi huyo hana tatizo na WCB baada ya kutembelea page hiyo ya Wasafi TV. Ebana, sasa hatujui baada ya post hiyo kama ni mwanzo mpya kwa kazi za Wasafi kuanza kuonekana na kusikika tena kupitia vituo vinavyomilikiwa na Clouds Media au ni vipi? Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribed ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.